Na moja kwa moja basi nampisha mwanahabari mwenzangu Ahmed Darwesh aendeleze majadiliano ambayo alikuwa ameanzisha hapo awali. Darwesh, kwako.
Naam, shukran Mazo. Mtazamaji, kumbuka bila shaka tunajadili swala la vikwazo au sanctions kwa lugha ya Kiingereza na athari zake kwa taifa letu la Kenya. Ili kuweza kupata tathmini, basi kama nilivyodokeza hapo awali ni kwamba studioni hapa katika studio zetu za Mombasa Road nipo naye Daktari Morris Mbondenyi, na vile vile kwa sasa basi tunaelekea hadi katika studio zetu za I&M ambapo niko naye Mohamed Ahmed, atatueleza naye pia mtazamo wake kuhusiana na vikwazo hivi tulivyowekewa kama nchi. Naam. Ndugu Mohamed, pengine labda kwa kuanza tu utueleze iwapo tutawekewa vikwazo kama hivi taifa kutakuwa na athari gani iwapo taifa la Kenya litawekewa vikwazo kwa vya aina yoyote, aidha vya kiuchumi, aidha marufuku ya viongozi kusafiri na mambo kama hayo?
Asante sana Ahmed, na mimi naitwa Mohamed Abdullahi, samahani.
Samahani mkanganyiko.
Vikwazo vyovyote vikiwekwa dhidi ya nchi yote, hapana shaka kuna athari, na ni athari kubwa kwa upande wa kiuchumi, upande wa kisiasa, usafiri kama mlivyoeleza katika kile kipindi chenu kilichotangulia ambacho mlizoweza kueleza. Lakini kinachoshangaza ni kwamba mpaka sasa mimi sielewi kwa nini tunazungumza au dunia inazungumza kuhusu vikwazo, kwa sababu hatujafikia hiyo hatua. Mpaka sasa tuna watuhumiwa tu, bado hawajahukumiwa, hawajafunguliwa mashtaka, na watu wanaanza kuzungumza kuhusu vikwazo. Je, kuna uamuzi umeshafanywa tayari? Ikiwa vikwazo ni kuhusu watuhumiwa wakichaguliwa, pia hiyo sasa ni kuingilia kati maswali ya ndani ya Kenya, na ndio wadadisi wengine pengine watasema hivi kwamba huo ni ukoloni, au pengine watasema ni
Bepari.
ubeberu, hapana, ubeberu mamboleo, kwamba mnaingilia mambo ya nchi ndani yake, na huenda chochote kikatokea, pengine hawa jamaa wakachaguliwa hawa wawili ambao ni watuhumiwa mpaka sasa. Kwa hiyo mimi sielewi kwa nini watu wanazungumza kuhusu.
Swala ndugu Muhammad, kwa kusamani kwa kukatiza, swala linalojitokeza hapa tuangalie katika hali mbili.
Naam, naam.
Tuchukulie katika hali ya kwamba iwapo muungano wa Jubilee ambao uko na Uhuru Kenyatta na William Ruto utashinda uchaguzi, au tuangalie katika hali ya kwamba iwapo muungano wa CORD unaongozwa na Raila Odinga utashinda, je, utakubali kwamba kuwapeleka watuhumiwa hawa ambao kwa sasa bado ni washukiwa katika mahakama za ICC, ama kina Uhuru iwapo watashinda, basi kutakuwa na athari gani kwa taifa?
Hapana shaka ikiwa watafunguliwa mashtaka na wakakataa kwenda kama vile Bashir alivyofanya wa Sudan, akakataa, basi mataifa ya kimataifa, Umoja wa Mataifa pengine utakuwa na haki au udhuru wa kuweka vikwazo dhidi ya Kenya. Lakini iwapo hawatakataa, na mpaka sasa ninavyoelewa mimi hawajakataa kuhudhuria vikwazo vya mwanzo, hawajakataa kufunguliwa mashtaka, wana mawakili wao hapo na wako tayari kwenda, basi kutakuwa na udhuru gani wa kusema? Kwa sababu kulikuwa na masharti ambayo waliwekewa kwamba lazima muhudhurie, au pengine wanaweza kuja kamata ikiwa watahusika na jinai hapa nchini, pengine kwa kushambulia hiyo mahakama na kadhalika, na hayo yote hayajatokea. Naona hivi kwamba ndio sababu nasema hivi kwamba hatujafikia hapo. Na kama unavyofahamu Ahmed Darwesh, mahakama hii ni kama mahakama nyingine tu za hapa nchini, na kwa kawaida katika nidhamu ya mahakama ni kwamba mshtakiwa lazima afikishwe mahakamani aweze kujitetea, mahakimu wafikie uamuzi wao.
Naam.
Naam.
Naam, shukran Abdullahi Mohamed Abdullahi, muda kidogo umetuzonga, lakini nasema shukran kwa mchango wako huo. Nitataka ubaki hapo hapo tu, labda nikirudi kwako Daktari Mbondenyi kwa haraka haraka. Mohamed Abdullahi ametoa mifano iliyo sawa, mifano iliyo mizuri. Tuje katika mtazamo wa Kenya sasa, kwamba iwapo tumewekewa vikwazo kama hivi, kuna mataifa magharibi kwamba ametoa kitoa taarifa kwamba iwapo kama Kenya hamutafanya kadha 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 kadha, basi yote itakuwa ni juu yenu nyinyi. Swala kama hilo naliangalia vipi?
Kwa upesi ningependa kufafanua jambo moja. Vikwazo vingeweza kutukabili ama vitaweza kutukabili kama nchi iwapo wale viongozi wetu wa Jubilee wakishinda uchaguzi alafu wakatae Kwenda kuhudhuria kesi zao.
Naam.
Kwa hivyo hapo tayari tutakuwa tumejiweka katika ile hali ambapo mataifa ya Ulaya na hata Umoja wa Mataifa unaweza wakasema kwamba madamu wamekataa kwenda kuhudhuria vikao vyao vya kesi, basi lazima ni sharti tuwekee vikwazo. Lakini iwapo wataamua kwenda kuhudhuria zile kesi, iwapo watasema kwamba tunataka kufuatilia masharti ambayo yaliwekwa na tufuatilie zile kesi kwa kinagaubaga mpaka mwisho, basi vikwazo hatutawekewa. Sasa nikija kwa nani kwa jambo lako ambalo swali lako ambalo umeniuliza sasa hii, vikwazo vinaweza vikawekwa kwa njia nyingi na vinaweza vikawa vya namna nyingi sana. Kwa mfano, wanaweza wakawekewa wao wenyewe kwanza vikwazo wasiweze kusafiri, wahusika wale wawili.
Wahusika wale wawili, sio kwa taifa lote la Kenya kwa ujumla.
Hilo ndio jambo la kwanza. Wahusika wanaweza kawekewa vikwazo wasiweze kusafiri katika zile nchi zingine. Kunaweza kukatolewa ile inaitwa international warrant of arrest. Maanake ukikataa kwenda kuhudhuria kesi hizi, kuna warrant of arrest ambayo inatolewa ambayo itakuzuia usiweze kusafiri kwa nchi zingine. Maanake utakuwa mfungwa sasa kwa nchi yako. Jambo la pili ni kwamba iwapo serikali zile zitatoa vikwazo ambavyo havitakuwa vya kibinafsi, wanaweza wakatoa vikwazo ambavyo vitaweza kushinikiza serikali ya Kenya kuwakataa wale viongozi wawili. Wananchi wakifinyika sana, kwa mfano tukipata vikwazo vya kiuchumi, wananchi watafinyika sana kwa kiwango ambapo watu wanaweza wakasema kwamba watafanya maandamano, viongozi hao waweze wakafuatilie zile sheria ambazo zimewekwa za mahakama ile.
Daktari Mbondenyi, utaniwe radhi kwa kukatiza, lakini mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini nasema shukran sana kwa kuweza kufika studioni. Hali kadhalika Mohamed Abdullahi, samahani jina lako awali nilikuwa nimelikanganya, lakini shukran pia vile vile kwa kufika katika studio zetu. Tukipata wasaa tutapata muda wa kuweza kujadiliana kuhusiana na masala haya na masala mengineyo yanayoathiri taifa letu la Kenya. Lakini kwa sasa tuelekee madukani tupate matangazo ya biashara.